Nataka ufike mpaka uzee wako bado unaambiwa uje. Ndio. Uzeeke mpaka uambiwa hata unashindwa kwenda, unaambiwa uje. Unatakiwa, unathaminiwa, uko sawa. Usidanganywe na mtu kuna kuharibikia njiani. Haipo hiyo. Haipo ya kuharibikiwa njiani, hapana. Wewe hujajaribiwa. Muulize Ayubu. Kama mimi sijajaribiwa nakubali. Muulize Ayubu aliyejaribiwa mpaka mwisho. Aliendelea na safari tu. Hakuna hapo njiani. Usichoshwe na mambo ya kukuchosha. Biashara haiendi, unaanza kulani miungu ya dunia, unataka kuharibu. Nimepita vitu vingi sana kwenye maisha yangu, sione hivi. Nimepita vitu vingi sana. Naviona kwa macho, lakini napita. Naviangalia, napita. Navitazama, napita. Mpaka leo na umri huu wanaambia ujarusha. Kuna watu wa ulimwengu wanakuja hapo wengi kutoka Makorea, mawapi, njoo. Naambia mimi kutembea tembea huko nimechoka. Na kutakia ufike mwisho uambiwe uje, hata kama huendi umezeeka namna gani, imani yako utasimama. Usimame kwa imani yako mwenyewe. Hapo ulipo umefika. Usiyumbishwe na ulimwengu. Nini itakayetuyumbisha? Paulo akauliza. Fedha, nyumba, kitu gani? Siku moja nikalia machozi. Nilikwenda kumtembelea rafiki yangu Ndumo hapo. Nasikitika sana kusema hivyo. Ndumo hapo, Ndumo mzee wetu, mchungaji wetu yuko chini hapo, Ndumo. Nimekaa pale nje, nyumba moja iko hapa mbele, ndefu nzuri kabisa ya ghorofa, ghorofa. Imejengeka vizuri na itamani kuiona. Nikamwambia Ndumo, nyumba imejengeka nzuri bwana. Akamwambia ndio ndugu, lakini mwenye hiyo nyumba amefariki juzi. Nilisikia vibaya. Amefanyaje? Amefariki juzi. Na hii nyumba naacha hapo hivi tu. Sikuzuii usijenge, sikuzuii usiwe na vitu. Uwe navyo vingi. Napenda. Lakini akaniambia Ndumo ameacha. Ameondoka juzi. Tufanye vitu vya kidunia ni vizuri, lakini kwa miguu yako, kwa imani yako, simama katika Bwana. Itakufaa sana kuliko kuhangaika na haya mambo umeyakusanya mengi, baadaye unakosa yamepita wapi. Hapo ndipo umekaa vizuri sana.